Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayatafakari masomo ya Dominika 24 ya mwaka C wa Kanisa, masomo ambayo yanaweka katika upande mmoja udhaifu na upotevu wa binadamu, na katika upande wa pili yanaweka ukuu, wema na huruma ya Mungu Baba. Ni masomo basi yanayotualia kutambua kuwa safari yetu ya imani ni safari ambayo ukuu, wema na huruma ya Mungu Baba huja kutusaidia kuushinda udhaifu na upotevu wetu ili tuweze kuufikia wokovu. Somo la kwanza natoa katika kitabu cha Kutoka na anatuletea tukio la Waisraeli kutengeneza ndama ya dhahabu na kuanza kuiabudu kama Mungu wao. Ni wakati ambapo Waisraeli wako jangwani katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi. Musa kiongozi wao ameitwa na Mwenyezi Mungu mlimani Sinai ili aweze kupokea maneno ya agano na amri 10 za Mwenyezi Mungu. Musa anachelewa kurudi kutoka mlimani. Waisraeli wanaamua kutengeneza sanamu ya ndama na kuanza kuiabudu kama Mungu wao. Hii ni dhambi ya uasi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aliyewakomboa kutoka katika utumwa wa Misri, na ni dhambi ya upotevu kwa maana wanatoka katika njia hiyo inayoweza kuwapeleka katika nchi ya ahadi, na wao wanaamua kushika njia nyingine. Waisraeli wanafikia hatua hii ya uasi kwa sababu wapo jangwani. Jangwani hakuna maji, hakuna mimea, hakuna chakula, hakuna hali nzuri ya hewa. Ni mahala ambapo hakuna uhakika wa maisha na ni mahala ambapo mtu hajui afanye nini. Zaidi ya hayo, wanajikuta wako peke yao kwa sababu Musa kiongozi wao yuko mbali. Wanachokifanya ni kujitafutia mahali pa kushika na mahali pa kuwapa uhakika. Na wanapotafuta kufanya hivyo bila Mwenyezi Mungu, wanaingia katika dhambi ya uasi, dhambi ya kuabudu miungu wengine, dhambi ya ushirikina. Huu ndio upotevu wa mwanadamu. Somo la Injili linaendeleza dhamira hii ya upotevu wa mwanadamu linapotupatia mifano mitatu ambayo Yesu anaitoa kuhusu kondoo aliyepotea, shilingi iliyopotea na mwana mpotevu. Mifano hii ya Yesu haikomei tu kuonesha upotevu, inakwenda mbele zaidi kuonesha jibu la Mwenyezi Mungu katika upotevu wa mwanadamu. Jibu hilo la Mwenyezi Mungu ni jibu la wema na huruma yake ambayo daima ni ya ajabu na kushangaza. Katika mfano wa kondoo aliyepotea, ajabu ya wema na huruma ya Mungu inajitokeza katika mchungaji ambaye yuko tayari kuwaacha kondoo 99 walio salama ili aende kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Katika mfano wa shilingi iliyopotea, ajabu ya wema na huruma ya Mungu inajionyesha katika mwanamke ambaye anatumia gharama kubwa kutafuta shilingi iliyopotea, na akishaipata anatumia gharama kubwa zaidi kufanya sherehe, kufurahia kuipata shilingi ambayo imepotea. Na katika mfano wa mwisho wa mwana mpotevu, ajabu na wema wa Mungu inaonekana katika baba anayempokea na kumfanyia sherehe mtoto aliyeasi kiasi cha kumkwaza yule ambaye alikuwa amebaki nyumbani akijishughulisha na kazi za nyumbani. Hilo ndilo jibu la Mungu kwa upotevu wa mwanadamu, ili kwa wema na huruma yake mwanadamu apate kurudi kutoka upotevu wake ili aishi. Mtume Paulo ambaye tumemsikia katika somo la pili anatoa ushuhuda wa kuwa mmoja wa wale ambao wamesaidiwa na huruma ya Mungu waweze kurudi katika njia ya imani kutoka katika upotevu. Anasema hapo mwanzo alikuwa ni mtukanaji, alikuwa ni mwenye kutesa watu, mwenye majivuno. Aliipokea neema ya Mungu na neema hiyo ikamtia nguvu hadi kumfanya kuwa mtumishi wa Mungu na mtumishi wa wale ambao hapo mwanzo alikuwa akiwatesa. Mtume Paulo anakuwa shuhuda kuwa udhaifu na upotevu wa mwanadamu haviwezi kuwa na neno la mwisho kuhusu maisha ya mwanadamu endapo mwanadamu huyo atakubali kuupokea wema na kuipokea huruma ya Mwenyezi Mungu inayookoa.
Tazama, ulikuwa ndani mwangu, nami nikawa nakutafuta kwingineko, na kwa udhaifu wangu nikakimbilia uzuri
Somo katika kitabu cha Kutoka. Bwana alimwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokuwa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaugairi ule uovu aliyousema ya kwamba atawatenda watu wake. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona humweka
Ila ya somo la kwanza la leo yanaeleza chimbuko na matokeo ya dhambi ya kuabudu sanamu, iliyo dhambi ya kuabudu miungu wengine. Mazingira hayo ni jangwani, mahala ambapo Waisraeli wanajikuta hawana mahitaji yao, wapo katika hali ya kukosa na hawana uhakika wa kesho yao kwa sababu kiongozi wao Musa alikuwa mbali. Ndugu zangu, mazingira hayo ya jangwani ndiyo mazingira ya kila siku ya maisha yetu. Katika maisha, mwanadamu daima hujikuta katika uhitaji na hujikuta katika ile hali ya kutokuwa na uhakika wa mambo kadhaa kuhusu maisha yake ya hapo kesho. Upo uhitaji wa fedha, upo uhitaji wa kazi au ajira, upo uhitaji wa mwenza wa ndoa, upo uhitaji wa mtoto katika ndoa na kadhalika na kadhalika. Sasa katika kutafuta vitu hivi ambavyo vinakosekana katika maisha ya mtu kulingana pia na uhitaji wake, ipo hatari ya kugeuza uhitaji wenyewe au vile vitu ambavyo mtu anadhani vinaweza vikamtimizia mahitaji hayo kuwa ni mungu mwingine, na hivyo mtu anavishikilia na kuviishi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ibada ya sanamu kumbe haimaanishi tu kuingia moja kwa moja kwenye ushirikina au kuwa na sanamu inayoonekana. Ibada ya sanamu inaanza katika kile ambacho mtu anakijenga kwanza kichwani na kukiweka moyoni kuwa ndio muhimili wa maisha yake na ndicho kinachomwezesha kupata anachokosa au kutunza kile alichokikosa, na hicho anakipa nafasi kubwa kuliko nafasi ya Mungu katika maisha yake. Matokeo yake ni yapi? Licha ya kuwa ni dhambi dhidi ya amri ya kwanza ya Mungu, ibada ya sanamu hizi ambazo mtu anazijenga moyoni zinadhalilisha ile hadhi ya kimungu ambayo Mungu mwenyewe ametupatia tangu siku ya ubatizo wetu. Mfano huu tunauona katika Injili ambapo mwana aliyeondoka nyumbani anajikuta kwanza akifanya kazi ya kulisha nguruwe na tena kutamani kula pamoja na nguruwe hao kwa sababu hakuwa na mtu wa kumpatia chakula. Katika tamaduni za Wayahudi, nguruwe alikuwa ni mnyama najisi, mnyama ambaye hawakuruhusiwa hata kumsogelea. Mwana huyu kwa kosa lake la uasi anajikuta tu si kwamba anamsogelea mnyama huyu najisi, bali yeye mwenyewe anajigeuza kuwa kama nguruwe, kuwa najisi kwa kutamani kile anachokula nguruwe. Dhambi inadhalilisha hadhi ya mwanadamu. Dhambi ya kuabudu miungu wengine inadhalilisha hadhi ya kimungu ambayo Mungu mwenyewe ametupatia. Ni hayo ndiyo matokeo ya ibada kwa sanamu, ni hayo ndiyo matokeo ya kujitafutia Mungu mwingine, kujitafutia usalama na uhakika nje ya Mwenyezi Mungu. Wema na huruma ya Mwenyezi Mungu inayotangazwa daima na kanisa na ambayo inatangazwa katika masomo yetu ya leo, vituvute kutoka upotevu wetu tuweze kurudi nyumbani kwa Baba mwenye huruma ili tuweze kupata uokovu. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Padre Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Enyi jeshi lote la mbinguni sifuni Mwenyezi Mungu, enyi watumishi wake.
Mnaotekeleza matakwa yake. Msifuni Mungu, msifuni Mungu.